Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma min ayamin, ulama wanasema siku hizi ni bora kuliko hata siku za mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume anasema ma min ayamin, hakuna siku ambazo matendo mema yanapendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Tofauti ni kwamba siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani kuna usiku wa cheo ndani yake ambao ni bora kuliko zaidi ya siku 30,000. Lakini Mtume anasema afdalu ayami dunya ayyamul ashri, bora ya masiku ya duniani ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ndugu yangu Muislamu, umejipanga vipi na siku 10 hizi? Hatuwezi kufanikiwa ikiwa hatuna plani yoyote ndani ya siku 10 hizi. Hivyo basi, haya ni mambo machache ambayo tunaweza kufikiria kuwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uzima na uhai, basi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuyatekeleza mambo haya ambayo tutayaeleza hapa. Jambo la kwanza ni at-tauba. Tubia kwa Allah, ewe ndugu yangu. Zisitupite siku hizi 10 zikatuacha kama tulivyo, ilhal tukiwa na madhambi na maasi mbalimbali, kula riba, kusengenya, kutovaa hijab na kadhalika, kwani kila mmoja anaijua nafsi yake. Tubia kwa Allah ndani ya siku hizi 10, kwani utakuwa umefanya jambo ambalo Allah analipenda na Allah atakupenda, kwani Allah anasema inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Allah anawapenda wanaotubia kwake. Jambo la pili ni kuwa usiingie katika siku hizi ilhali katika moyo wako una kinyongo na mtu yoyote yule. Tafadhali wasamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ondoa kinyongo, hebu wapigie simu, watumie message, waambie kuwa siku 10 bora za mwaka zinakuja. Allah akulinde ndugu yangu, Allah akubariki. Hebu tusameheane, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Usafishe moyo wako na aina yoyote ile ya chuki, husda, kinyongo, wivu, kabla siku 10 hizi hazijafika. Jambo la tatu, jaribu kufunga siku zote 9 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja a'malu salih, matendo mema kwa ujumla. Na je, kuna tendo jema refu kuliko funga? Ikiwa utafunga siku zote 9, kheri kubwa. Ikiwa utafunga siku chache tu, haya. Lakini yote ya yote, usiache kufunga siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa, kwani kufunga siku hiyo utasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Jambo la nne ni as-sadaqa. Tujitahidi sana kutoa sadaka ndani ya siku 10 hizi. Kiasi chochote ulicho nacho toa. Usiseme mimi ni maskini sina kitu. La habibi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hata kutoa pipi ukampa mtoto nayo ni sadaka. Pia jaribu kugawanya kiasi ulichonacho kwa 10 ili uweze kutoa kila siku ndani ya siku hizi. Hivyo ukawa ni miongoni mwa mutasaddiqin ndani ya siku hizi 10 bora za duniani. Ikiwa una 100,000, toa shilingi 10,000 kila siku. Ikiwa una 1,000 tu ndio uwezo wako, basi ichenji na utoe shilingi 100 kila siku, kwani sadaka bora unayoweza kuitoa katika maisha yako yote ni sadaka utayoitoa ndani ya siku hizi 10. Haya ni machache katika mengi ya kufanya katika siku hizi 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Hivyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya mema ndani ya masiku haya bora ya duniani.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.